Nani seriousness ya mtu ambaye amepewa kusimamia. Tumeona kuna changamoto nyingi sana. Kwa tunategemea waziri anapokwenda kuhitimisha leo, kwanza alieleze taifa kulingana na sintofahamu inayoendelea juu ya ugonjwa wa COVID. Hata kama ametoa tamko, lakini vizuri likatolewa tamko ambalo tayari zimeshafanyiwa tafiti. Wasiache wananchi wakaanza kuwa madaktari wenyewe. Taarifa inayotolewa na waziri ni taarifa ya serikali. Taarifa ya serikali ikitolewa, wananchi wanajua wachukue hatua gani. Pamoja na kwamba muda mwingine tunawapa hofu, lakini vizuri serikali ikatoa hofu iliyopo kwa Watanzania. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tunategemea, lakini pia magonjwa yasiyoambukiza kwa sasa yamekuja kwa kasi kubwa sana. Nimesoma kwenye tafiti mbalimbali, magonjwa yasiyoambukiza yanachangia vifo duniani kwa asilimia 60. Tunapozungumzia magonjwa yasiyoambukiza ni pamoja na kisukari. Leo kisukari Tanzania peke yake kwa tafiti zilizofanyika mwaka 2012 inaathiri zaidi ya asilimia 71. Sasa tukienda huko kwenye hizo tafiti, nini wajibu wa serikali na sisi kama wabunge? Wajibu wetu, tunaiomba serikali kwanza ihakikishe inatoa elimu kwa haya magonjwa ambao watu bado hawaelewi kwamba yanaathiri zaidi. Yaani tumejielekeza kwenye magonjwa ya mlipuko na magonjwa gani, lakini magonjwa yasiyoambukiza sasa hivi ni hatari zaidi kuliko magonjwa yanayoambukiza. Pamoja na kwamba kuna magonjwa mengine ambayo ni hatari zaidi. Leo niliamua kufanya tafiti zangu mimi kwa muda wa miaka 3. Kuna ugonjwa usemwi kabisa, ugonjwa wa kifafa. Ni hatari sana. Nilichokuwa nimetegemea kuiomba serikali na leo nimeshawashauri kwa njia ya maandishi, ni vizuri serikali ikaona namna ya kutoa bure kwenye dawa za ugonjwa wa kifafa. Ikishatoa dawa bure kwenye ugonjwa wa kifafa, itoe pia dawa bure kwa ugonjwa wa kisukari ambao ni hatari na ni tishio kwenye taifa letu sasa hivi. Kwa sababu huko kwa wananchi wetu, ukiangalia magonjwa wanayozungumza yanaathiri zaidi kwenye familia maskini na familia tajiri. Kwenye familia tajiri ni rahisi kutibu ule ugonjwa kwa sababu anaweza kumudu hata kununua dawa. Lakini zile familia maskini hawawezi, na wanakuja kugundulika wakiwa wameshaathirika zaidi. Kwa hata kutibiwa inakuwa ngumu. Serikali ijikite kwenye muda mwingi kutoa elimu, lakini kuondoa kama hakuna sababu ya kuweka kodi kwenye baadhi ya matibabu kwenye haya magonjwa ambayo hayaambukizi, kwa kuwa ni hatari. Hapo tunapozungumzia magonjwa, tunazungumzia pia nguvu ya taifa. Kama hajapata kisukari, leo kuna ajali nyingi sana. Changamoto imekuwepo ni kwenye matibabu ya watu wanaopata ajali. Unakuta ajali nyingine ni mbaya sana ambayo inahitaji gharama kubwa. Kwa tunawapoteza vijana wetu kwa sababu hawana uwezo wa kumudu. Leo unapozungumzia ugonjwa wa kifafa, nyinyi nyote mnajua kwamba tafiti zinaonyesha wanaokumbwa na haya magonjwa pamoja na kwamba ni ya kurithi, lakini mengine yanatokana pia na hizo ajali. Mtu anapata pressure ya ubongo kwa sababu anakuwa labda alibamiza kichwa na nini. Sasa sio rahisi kwamba anaweza kwenda kupata matibabu makubwa akaweza kujua kwamba afanye nini ili aweze kujiokoa. Nitolee mfano, mimi nimepata ajali hapa bungeni mwaka 2018. Nilipopata ile ajali nimeteseka sana na kichwa, nimepigwa CT scan nyingi, lakini mpaka niliamua kuondoka kwenda South Africa. Mpaka naamua kuondoka kulikuwa tetesi nyingi kwamba pressure ya ubongo. Pressure ya ubongo ni dalili za kifafa au ni kifafa. Mimi nikaa naona hii ni dalili gani kwangu. Niliamua kufanya maamuzi magumu ya kuuza baadhi ya vitu nikaenda huko. Lakini baada ya kutoka kule nikagundua wananchi tunaowaongoza wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya kukosa fedha ya kutibiwa magonjwa ambayo wanakuwa wamepitia. Kwa kuna magonjwa ambayo yanaweza kumtokea mtu yoyote. Kwa mfano hizi ajali, unaweza uko nyumbani, gari kaja kuvamia pale, ukapata ajali. Swala la ajali lazima serikali ianze kulitazama upya kwamba kuna ajali zingine kwamba kwa hali ya kawaida waanze kuona namna ya kubeba baadhi ya gharama ili kuwasaidia Watanzania. Tunatamani sana kama wabunge, tunajua wananchi wetu wanavyoteseka, serikali ije na njia mbadala ya kusaidia magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni hatarishi sasa hivi kwa kutoa dawa bure. Habari ya kansa ni gharama sana, wanawake wengi wanaathirika. Waone namna ya kubeba baadhi ya gharama inapoonekana wanawake ambao mapema sana wamegunduliwa kwamba wana changamoto ya shingo za vizazi na nini, serikali ibebe baadhi ya gharama kwa sababu haya magonjwa yamekuwa hatari sana. Tunaenda kupoteza wanawake wengi, tunaenda kuangamiza vizazi kwa wanawake ambao tunawatarajia. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali waone sasa na zile sera ambazo tumeshajiwekea. Kwa mfano wazee, tunasema wazee wanatakiwa watibiwe bure. Watoto, wakina mama wajawazito kwenye mambo ya uzazi. Ni vizuri kwa kuwa sera zipo, serikali isimamie haya mambo yatekelezeki huko chini. Sasa kwa kuwa sera zipo, wasimamie sera ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa tunaamini baada ya kufuatilia hayo mambo na leo wajikite zaidi kwenye tafiti, vijana wetu hasa wa bodaboda.
Na wengine wengi ambao wanaathirika na ajali. Ukiacha kuondoa tozo kwenye vifaa vile kwa maana ya wanapopata miguu bandia, sijui mikono, waondoe kule kodi. Hao watu hawapendi kuwa walemavu. Wengi wao walizaliwa wakiwa wazima, ajali zimewakuta wakiwa kazini au wakiwa kwenye majukumu mengine. Kwa serikali ione kwamba hili jambo tunahitaji nguvu kazi yetu ya taifa, wabebe baadhi ya gharama. Na ndio sehemu hiyo kwamba afya haina mbadala. Haya yote tunayoyapanga, miundombinu, sijui vitu gani, wanaotakiwa kupita kuitumia hiyo miundombinu ni Watanzania wakiwa na afya njema. Tukikosa afya njema, haya yote hayana maana yoyote. Kwa tujikite kwenye maeneo ambayo tunaweza tukaondoa kodi, tuwasa.